1, 2, start.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize kwa pamoja neno la Mungu ambalo leo Mama Kanisa ametutayarishia. Ni kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi aya ya 22. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana. Katika siku hii ya leo, mara baada ya kusherehekea siku ile aliyozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, tayari tumeingia katika kipindi cha Noeli, kipindi cha Christmas. Ni kipindi kifupi sana, lakini ni kipindi ambacho kinatukumbusha historia mpya ya Mungu kuingia katika historia ya wanadamu. Lakini kuingia Mungu katika historia ya wanadamu kuna hitaji ushirikiano wa mwanadamu anayemkaribisha Mungu. Na mwanadamu anayemkaribisha Mungu katika historia yake lazima ashuhudie hiyo imani. Manake imani sio tu swala la kupewa kipawa hicho cha kuamini mafundisho ya Yesu Kristo na kanisa lake, bali pia ni kipawa cha kuyaishi hayo yote ambayo yanaambatana na imani na kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya hiyo imani. Ndio maana Yesu tangu mwanzo katika mafundisho yake aliwaangalisha kwamba kwa kumwamini yeye watapata shida. Lazima wamshuhudie katika shida, katika raha. Yaani kuishi imani, imani lazima iwepo katika uhalisia wa maisha. Na uhalisia wa maisha una sura mbili, una raha na taabu. Ndio maana Yesu aliwaangalisha juu ya taabu. Mwanadamu kwa asili yake hapendi taabu. Hakuna mwanadamu anayependa taabu hapa duniani. Hamna mwanadamu anayependa vikwazo katika maisha yake. Lakini Yesu alishawaangalisha kwamba uhalisia wa maisha, hakuna mwanadamu anayekwepa taabu, ambaye anakwepa vizuizi, vikwazo lazima vipo, lakini imani lazima ibaki vile vile katika raha na taabu. Imani lazima ishuhudiwe zaidi katika taabu. Ndio maana aliwaangalisha na kuambia atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Maana imani lazima kuishi katika uhalisia wake. Hivi basi, katika kipindi hiki cha Noeli tunamkumbuka mmoja kati ya wafuasi wa Yesu aliitwa Stefano. Huyu alikuwa shemasi. Stefano alimshuhudia Kristo katika ujana wake, akawa tayari kufa na aliuawa kwa kupigwa mawe. Hakuogopa kwamba kile anachokishuhudia kitamuondolea uzima alionao wa kibinadamu. Alitambua kwamba imani yake imempeleka katika uzima wa kweli, kwa sababu ameamini mafundisho ya Yesu Kristo ambayo ndiyo yanamletea uzima wa kweli. Kwa hivyo akapoteza ule uzima wa muda ili aupate uzima wa kweli, akamshuhudia Kristo. Na hilo ndilo ambalo Mama Kanisa amependa kabisa kwamba siku ya leo mara tu baada ya kuzaliwa Kristo tukumbuke kwamba Yesu amezaliwa, tumempokea ili atufundishe tuweze kuwa mashahidi wake, kwamba ametuletea zawadi ya imani. Tumeamini kwamba Mungu amefanyika mwanadamu kati yetu, ameingia katika historia yetu. Kwa hivyo historia yetu haina maana bila Mungu. Na kielezo kwamba Mungu yupo katika historia yetu ni pale tunapokuwa waaminifu wa kushuhudia imani yetu katika hali yoyote, wakati wowote na mahali popote. Ndio maana Mama Kanisa amependa leo tumsherekee Mtakatifu Stefano, shahidi wa kwanza mara baada ya Pentekoste. Manake mara baada ya kanisa kuanza, mara baada ya Ukristo kuanza, kwa sababu Ukristo unaanza Kushuhudia hiyo imani ya Kikristo katika siku ya Pentekoste. Kwa hivyo kuzaliwa kwake Yesu kwa kweli hakungekuwa na maana kama Pentekoste isingekuwepo. Na Pentekoste ni siku ya 50 ya Pasaka. Kwa hivyo umaana wa kuzaliwa Yesu unajionyesha katika tendo zima la Pasaka, la Yesu kuteswa, kufa na kufufuka na kuja kwa Roho Mtakatifu, ili wale wote walioipokea imani kwa Yesu aliyekufa na kufufuka waanze kuishuhudia. Ndio maana ya Pentekoste. Na huyu Mtakatifu Stefano ambaye leo tunamsherehekea ndiye shahidi wa kwanza mara baada ya Pentekoste, Mkristo wa kwanza aliyekuwa tayari kuishuhudia imani hata kuuawa. Na hivi ndio Ukristo wetu. Sisi tunatakiwa tuishuhudie imani yetu kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku, kwa kusali daima, kwa kufunga, kujinyima mambo ya ziada, kwa kufanya matendo mema, kushuhudia imani yetu katika familia zetu, katika jumuiya zetu, sehemu zetu za kazi, popote pale. Na tusipofanya hivyo, Ukristo wetu unakuwa hauna maana yoyote. Kwa hivyo ushahidi ni kielelezo cha imani yetu. Ushahidi tunauonesha kila siku. Imani yetu ndani ya mioyo yetu inauawa kila siku, inapigwa mawe kila siku kutokana na wapinzani wengi sana. Leo hii kuna dini nyingi sana zinaweza zikajiita za Kikristo, lakini kwa undani ziko kinyume na mafundisho ya Kristo. Kwa hivyo tunao wapinga Kristo wengi. Sasa sisi hapo ndio lazima tuishuhudie imani. Zinaweza kuwa dini zozote zile, kama ziko tofauti na mapenzi ya Mungu na kile ambacho Kristo alifundisha, ndipo hapo tunapotakiwa tushuhudie. Lakini hata sisi wenyewe ndani ya Ukristo wetu tunaweza tukawa tunapingana, tunawekeana vikwazo vya kila siku katika maisha yetu, ndani ya familia, kati ya majirani zetu. Ndio maana Yesu hapa ameongea pia baba dhidi ya mwana, mwana dhidi ya baba, kwamba imani yetu, ushahidi lazima tuonyeshe popote, hata ndani ya familia zetu. Pale ambapo tunaona kwamba Ukristo wetu unajeruhiwa, tusiogope kuushuhudia kwa kubaki kwa waaminifu kama Stefano. Tuwe tayari hata kupoteza uzima huu wa muda ili tupate uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu alizaliwa kuonyesha kwamba uzima wetu wa muda unapewa maana katika yeye ambaye ndiye muasisi wa uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.